Wameshinda yote, ndio vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, alama 9 sawa na Yanga katika nafasi ya pili, lakini kwenye wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa wao wako bomba ukilinganisha na wananchi Yanga. Hivi sasa Cyprian Kuyava, kamishna mchezo huu kutoka Iringa, anasema wanaume twendeni sasa katika dakika 45 za kwanza katika mpambano. Vitalis Mayanga, watu wanamtazama kwa jicho la tatu, atakuwa na kiwango cha namna gani katika mpambano huu? Na nikukumbusha tu kwamba Polisi Tanzania toka wapande kucheza moja kati ya magolikipa bora kabisa wa Tanzania akiwa yuko ndani. Mabadiliko katika kikosi cha Simba leo, nafasi 4 wamefanya mabadiliko. Yuko Chatili Hitimana akitaka kupata pengine kikosi ambacho kitampa ushindi katika mchezo wa kwanza. Mabadiliko katika nafasi tatu kulinganisha na kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Ruvu Shooting Pasana Simba Sports Club miaka 2009 ile na 10 akaenda Yanga vile vile. Ferdinand Chacha, Janet Balama ni waamuzi wasaidizi leo. Refari wakati akiwa ni Abel William kutoka Arusha, Kipunje waweza kumuita hivyo. Thierry Hitimana mchezo wake wa kwanza akiwa ni kocha mkuu kujiuzulu katika nafasi yake. Malale 50 Kea Mzanzibari huyu kocha wa mpira na amekuwa na Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka unapotutazama. Hii ni NBC Premier League, machampion wakirejea tena katika dimba la Benjamin Mkapa hivi sasa wakicheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom, ligi kuu ya NBC. HD Dilunga bado anaficha, anaweka cross ndani kule, Kibu Denis, Sadio Kanouté, Bwalya alijaribu kuweka mpira ndani kule, goal kick. Bwalya aliweka shuti la chini chini, lakini ilikuwa ni off target. Wachezaji wakubwa wanaamua kama pale. Rally Bwalya acheza Metacha Mnata. Double M. Kevin Patrick Yonan, referee anasema amechezewa foul. Janet Balama line 2 yuko karibu kabisa katika eneo la tukio. Cotton Joyce, Kevin Patrick, Philip Yondan, kapteni wa Polisi Tanzania, wape heshima yao vinara wa NBC Premier League, timu ambayo michezo mitatu haijapoteza hata mmoja. Mechi ya pili baada ya Simba anacheza na mpinzani sasa, Rally Bwalya. Bwalya, goal kick. Huu ni RP Maes. Rally Bwalya, left foot magician kwa Sadio Kanouté. MK14 ni Bwalya katika space, Bwalya, mpira umeenda mawili. Foot magician Rally Bwalya, nyota wa kimataifa wa Zambia. Aka Nungu Nungu Jonas Mkude Enoch inaonga baka Enoch anamwekea MK14, sasa ni Kibu Denis. Movement kutokea kwa mlinzi wa kimataifa wa Congo DR akamwekea MK14 nyota wa kimataifa wa Rwanda, ikamkuta nyota wa Tanzania Joash Onyango anaokea Shomari Kapombe. Shomari weka cross nzuri kabisa, ishi Metacha Mnata alikuwa amejaribu, goalkeeper wa zamani wa Yanga na Azam Football Club, bila kuisahau Mbao Football. Acheza na Metacha, anampiga chenga MK14, over confidence kutoka kwa Metacha nzuri, mtu anayejiamini. Simba upepo ule. Tarik Saif Kiakala anaweka cross kumtafuta katika njia Aishi Manula, eneo lake la Deus Dedit Cosmas Okoyo. Mwamuzi alinyanyua taruga lile kama kujihami. Iba Mali. MK14 amekutana na chuma kile Saidi Juma Makap, kadi ya njano anaonyeshwa.
Nyango anamtoa nje, Tarik Saif anamwekea Deus Dedit, anapenyeza pasi kumtafuta Vitalis. Cheza Aishi Manula. Alipenyezewa ile nje kidogo ya D. Afrique Yondan Cotton Juice weka cross bomba kabisa. Bado wanao Adamu ndani ya penalty area, Adamu Chobingo inakataa. Deus Dedit, Vitalis Stawi wa Polisi Tanzania anagongwa na Tarik Saif. Wanasema ni swala la muda tu, ni kama tembo kukaa juu ya mti, kuanguka ni swala la muda tu, ndio wanavyotamba. Amechezwa faa, ameshaanza haraka na Sadio Kanouté anabembeleza kumtafuta MK14, free kick, kadi ya njano kwa Kevin Patrick Yondan. Flow ya mchezo, Bwali anajaribu kuweka ndani, yuko pale Bwali aweka kona nzuri, Metacha na upaka mafuta, ni kona nyingine. Ali Bwali anajaribu kupiga in swing, kona nyingine, refa anasema weka hapo. Tanzania inawekwa kona nyingine, swing, Metacha yuko wapi? Jaribu kuondosha Badatus Oera Sonyoni, kipenga cha referee kimesikika. Deus Datus Peter yuko chini, wachezaji wamehamaki. Makapambia tulieni, tulieni. Ukisikia papatu papatu ndo hiyo. Yupo chini mlinzi wa kulia wa Polisi Tanzania Datus Peter Alexis. Son mechi iliyopita alianza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Metacha alienda kuchallenge mpira ule, aliingia zote Enoch dhidi ya Datus Peter. Huyo hapo aliweka mguu wake akakutana na Datus Peter katika mbavu. Wachezaji walihamaki pale, Vitalis Mayanga kawaka. Polisi Tanzania 0 Simba 0. Vinara wa NBC Premier League 0, wenyeji Simba machampioni watetezi 0. Ni half time Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Shomari Kapombe captain wa Simba katika mchezo huu wa leo paweze kuanzisha dakika 45 za mwisho za lala salama, lala kwa buriani. NBC Premier League, Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, Stade de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Zikienda 0-0, lakini Simba ni machampioni watetezi, usisahau hiyo. Unapocheza na mabingwa watetezi, wakati mwingine kikuwa ameonekana kupata ugumu ugenini. Shomari Kapombe akichezewa fao na Juma Ramadhan yuko pale. Rally Bwalya cheza, imemkuta Bernard Morrison. Sasa Morrison anaikata free. Steve Samuel, Steve Kulialia yuko na Bi Agi Simba, Miss Agi Simba. Sadio Kanouté ambia ninyi askari geukeni tuone kama mpo. Asante Luka. Double Metacha Mnata. Wow, target kutoka kwa HD. Hii ni shoot HD, shoot angafu kabisa. Metacha anaonyesha kwamba yeye ni B. Bwali anajaribu kuweka ndani katika nafasi ile. Raso Nyoni sasa. Nyoni anaigeuza, Metacha ambia doze doze bwana. Deus anapoteza mbele ya Enoch Inonga Baka ambia geukeni sasa. Bernard Morrison anambia Deus, wewe sio askari bwana, mbona kama nakujua, weka cross.
Hassan Dilunga ameshaiba, ana accelerate sasa kumtafuta Bernard Morrison. Super Bernard Morrison. Yondani anauza, hey! Metacha ameokoa mipango ile. Joash yeye na Tarik Seif. Tarik Seif anamwekea Vitalis Mayanga. Aishi Manula amekwenda kucheza vizuri. Anaanza haraka haraka Simba ni uti ndio. Ya sita hiyo sasa Shomari Kapombe weka cross bomba MK14. Ferdinand Chacha anasema no go brother. Ilikuwa ni cross ile ya Shomari Kapombe. Slide tackle interception nzuri kweli kweli. Oho! Onyango ameenda ukaba mahewa. Haruna Shabana anapenyeza pasi kumtafuta katika nafasi. Oh, Aishi Manula jaribu kuingia. Shomari Kapombe, Kasim Haruna Shaban yupo chini. Shomari Kapombe alislide. Kasim Shabani Haruna, left footer magician Bwalya jaribu kuweka katika nafasi. Hey! Ali Manusra Metacha na foka beki ni kwa Morrison. Morrison anachopu cross nzuri sasa Dilunga Hassan. Acrobatic kick. MK14. Mzamiru Yassin ndani, Papa Erasto Nyoni nje. Anakwenda Vitalis. Yuko na pasi. Metacha Boniface Mnata jaribu kuweka ndani kule. Oh, nafasi nyingine tena Tarik. Polisi wanacheza mpira kwa nguvu mno. Juma Ramadhan mlinzi wa kushoto. Duncan Nyoni in out. Hassan Dilunga tana mali bado ya pili hiyo. Oh, ya tatu tamu kweli kweli. Pasi ya nne wamelipa, malipo ni hapa hapa kwa Mkapa. Vitalis. Simba ligonga nne wakapoteza, wamegonga nne. Rajab Hassan Athman anaingia, anakwenda nje. Deus Dedict Cosmas Okoyo. Zimesalia Enoch anamwekea kapteni John Bocco, ameitupa ile kwa Bernard Morrison. Reference wow, it is penalty kick. Penalty. Faida kwa Simba.
Sasa moyo umetulia. Malale 50 Kea yupo katika tafakari kubwa. It is not over. Wakati wameonyeshwa kadi ya pili ya njano, hivyo kadi nyekundu kwa Juma Ramadhan. Tazama kilichotokea, alimwekea Daluga Bernard Morrison ndani ya penalty area. Juma Ramadhan alionyeshwa kadi ya njano ya kwanza dakika ya 80 ya mchezo, anaonyeshwa pili, hivyo ni red card, penalty kwa Simba Sports Club. Metacha huko nje ya lango. Amini kweli kweli, nani anachukua dhamana hii? RB Maestro Magician left footer, one against one na Metacha Mnata. Mguu wake wa dhahabu, mguu wake ambao una gold. Leo anasema twende, we are here to go. Ral Bwalya, baba katika nyumba huwa anapambana vita mpaka dakika za mwisho. Chakula kama hakipo atatazamwa yeye, chai kama haipo ataambiwa yeye. Baba ni mkombozi katika nyumba na baba ni kichwa cha familia. Simba ni mabingwa watetezi, ni kama baba wa soka la Tanzania kwa misimu minne, na hivi sasa wanapata ukombozi dakika za mwisho kabisa kupitia kwa mguu wa dhahabu, mguu ambao unatibu magonjwa ya Simba hivi sasa katika uwanja huu. Bwalya amemtazama Metacha Mnata, amempoteza, ametia huruma tu, na dunia haina huruma brother. Warembo wanasema tumepiga mtu panapouma, tumeumiza vinara wa ligi kuu ya NB. Ni kona hiyo, Darwesh Saliboko jaribu kutafuta engo ya pili, Manula acheze vyema kabisa Bwalya sasa. Hii ni mechi ya jasho na damu. Endapo Simba wanashinda mchezo huu, bila shaka atakwenda kusimulia kwamba wamekutana na miongoni mwa timu bora kabisa msimu huu, vinara wa NBC Premier League, Polisi Tanzania. Hii mechi ya kiume kaka, mechi bado iko live Stadium Mkapa. Simba anapata alama tatu za damu na jasho. Hizi ni alama tatu za damu na jasho, alama tatu ngumu, alama tatu ambazo Polisi Tanzania wamepambana kuzuia mpaka dakika 89 ambapo Juma Ramadhani akacheza fao dhidi ya Bernard Morrison na hatimaye referee Abel William akaamuru mkwaju wa penalty ukiwekwa kambani na mkombozi, sio wa ng'ambo, ni mkombozi Rally Bwalya. Na hivyo Simba wanamaliza mchezo kwa kuchukua alama tatu nyingine katika uwanja wa nyumbani, na huu ni mchezo wa kwanza wa nyumbani wanacheza Simba baada ya kucheza ugenini. Aliweka mguu wake ule katika eneo la hatari Juma Ramadhani ambaye alionyeshwa kadi ya njano, hatimaye nyekundu, kadi ya pili ya njano, na huu ndio mkwaju wa penalty ambao Bwalya alimchambua Metacha Mnata akakubali, na mambo yakawa magumu sana kwa Polisi Tanzania na mechi imemalizika. Tazama sura ya MK14, kibabe sana, kiwanaume sana, ananyosha miguu mikono juu kwamba alhamdulillah, mechi ngumu sana. Simba mechi ya kwanza 0-0 na Biashara, mechi ya pili 1-0 akashinda dhidi ya Dodoma Jiji, na hapa anashinda 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Aishi Manula akiomba Mungu kwamba asante kwa kilichotokea katika uwanja wa Mkapa hapa. Mechi imemalizika, mechi ngumu, ushindi wa damu na jasho kwa Simba, bao moja la Rally Bwalya dhidi ya Polisi Tanzania, vinara wa NBC Premier League. Mimi ni Baraka Mpenja kutoka Stade de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sina la ziada, bye bye.